Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Endanga kanisa. Tuko pamoja? Mtu aende kwa kanisa na sio uende kwa kanisa ukuwe tu mshirika. Hapana, nilisema ukienda kwa kanisa jiandikishe kwa kikundi cha wamama, fuata sheria za hiyo kanisa vyenye wanafanyanga. Ndio in case jambo likikupata, Mama Fei kwanza niko, sorry, sio Mama Fei, Mama Mary. Watu wa kanisa wamekuwa wakisaidia Baba Fei ama wamekuwa wakisimama na wewe tangu hii maneno ifanyike?
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Si ndio? Mungu mwenye amani ataleta amani katika maisha yako na abadilishe hiyo roho.
Amina.
Najua ni uchungu. Kwanza kitu yenye umejua tu ghafla. Sio ati najua ni uchungu, hata mimi naelewa, lakini naombea moyo wako amani. Tuko pamoja. Sasa wanasema ni nurse.
Ni nerves. Ni nerves na zitakuja kuweza kukuja tu kurudi tena.
Zimerudi hizo katika jina la Yesu.
Amina.
Uko sawa? Kwa hiyo wheelchair, wewe hukuumbwa na Mungu uendange na wheelchair.
Ndio.
Hapana. Uliumbwa na Mungu uwe mtu mwenye amesimama, unasimamisha familia. Na sijui nini nasumbua wa mama. Huyu mama ulikuwa umemweka vizuri.
Vizuri sana.
Unampea kila kitu. Sasa amefanya uze mali yako karibu yote juu ya ugonjwa. Mama Mary, naona kazi ya Bazu.
Eh,
Na huyo MCA wenyu mnasifu kila wakati.
nimeona. Nimeona.
MCA mambo yake inaendelea vizuri. Ona ya mume wako ama ya boma yako.
Hata hajai kuja kuniangalia tangu niapate.
Hawezi kuja, sasa siku kumeharibika. Saizi na sikuweke kwa majaribu kipesa, nilikuambia hiyo mapema. Tuko pamoja. Yeye anataka apite uchaguzi. Hana haja na maisha yenu. Mkufe, mkose, mkue miviwete, mkose kukua. Yeye ako tu sawa. Baba Mary, mimi nataka nisikie umepata amani.
Ndio.
At least umepata nafasi ya kusamehea huyu mama na huyu na mke wako.
Mungu atanisaidia.
Neno la Mungu linatuambianga watu wangu hupotea kwa kutokujua. Otherwise mimi najua huyu mama mwenye ameketi hapo mbele yako ambaye ni mke wako, angejua haya ndiyo yangefanyika, hangekubali kuenda. Kwa sababu sasa wewe ulikuwa msaada kwake, sasa amekuwa msaada kwako. Saizi hakuna kazi unaweza fanya, si ndio? Yeye ndiye anaenda kuchapa vibarua ili mpate chakula. Na mbeleni alikuwa anakaa unamletea, si ndio? So kulingana na mimi, ingekuwa angejua mazao ya ile jambo alikuwa anafanya, hangefanya. Najua haingekuwa furaha yake ukue hivi. Ni kupotozwa tu. Tuko pamoja? So ningeomba upate nafasi ndani ya moyo wako umsamehe.
Mungu atanisaidia.
Jaribu tu saizi tafadhali.
Mungu ataniwezesha.
Kwa sababu sitaki nitoke mahali hapa tena nisikie maybe kulikuwa na ugomvi, Baba Mary amefanya hivi, sijui Mama Mary amefanyiwa hivi. Kwa sababu hata huyu alimuelekeza, lakini pia yeye alielekezwa.
Na hiyo sasa kuelekezana sioni inafaishi. Hiyo urafiki hiyo. Sioni.
Hata mimi nilimwambia jana anafaa ajiamulie wa marafiki wenye anafaa atembee nao. Sio kila mtu rafiki mzuri. Na kuna mtu unaweza angalia hivi uone kwenye anakuelekeza, uone haifai hata kama tu binadamu, kwa sababu surely hata yeye mtoto wake akifanyiwa hivyo ama ndugu yake hawezi hisi vizuri, si ndio? So ni vizuri hata kama tunapoenda kufanyia watu mambo, unajiuliza kwanza, ingekuwa ni ndugu yangu nipate bibi yake anafanya ati anamtafutia pesa anamletea yote, si utalilia ndugu yako? Na si utakuwa na uchungu? Mbona usililie huyu mtoto wa wenyewe? Wakati unafanyia bwana yako mabaya, ujue pia uko na ndugu, uko na watoto. Kama huwezi furahia wakati mtoto wako ameoa, amelete bibi na huyo bibi anataka mtoto wako awe akitafuta anamletea pesa yote, mbona wewe ufanyie mtoto wa mama yake hivyo? Ukiwa na bwana, bwana ni kama mtoto wako.
Najua.
Before mfanyie mabaya, na pia bibi ni kama mtoto wako, si ndio? Kulingana na huyu mzee venye naona venye alikuwa anakusaidia, Kwanza kulingana na zile mali alikuwa ananiambia alikuwa nazo na ameuza juu ya ugonjwa. Ni mzee alikuwa amejipanga na ni mzee alikuwa na haja na familia yake sana. Imagine saizi bado ako na haja na nyinyi na unaona situation yake. Mama Mary. So ni vizuri ukienda kufanya jambo unajiuliza, na hili jambo lingenifanyikia mimi ningefurahia?
Huwezi furahia.
Thank you. So denye hutaki kufanyiwa usifanyie mwenzako. Tuko pamoja?
Kweli.
Na tena vizuri unajiuliza, huyu mtu mwenye ananiambia nikienda mahali fulani nitasaidika, yeye amesaidika na nini? Juu hata wewe ungejiuliza, Mama Faith ananipeleka, yeye mwenyewe amesaidika na nini na hizo vitu? Tuko pamoja Mama Mary?
Tuko pamoja.
So ni vizuri ukifanya kitu unajiuliza kwanza, alafu unajiuliza after kufanya hiyo nitasaidika aje mimi? Ati mnaambiwa tu na MCA nitakupea milioni 2. Akupei milioni 2 kusaidia, nakupea milioni 2 upelekee nani? Bazuu. Sasa unafurahishwa tu juu nilikuwa nimebeba milioni 2. Sasa kama ile yako ulitumia, unaenda kuchanganya na pesa yako, ilikusaidia na nini? Imemaliza mali yako, ikakumalizia uzao. Sasa saizi Mama Faith, by the way, isipokuwa ni venye mzee wako alipass. Hata kama ungezaa hungejifungua mtoto. Ungekuwa unaenda kakikua ka miezi 3, mimba ya miezi 3 MCA anachukua. Same na msichana wako hapa. Wenye ulimuigiza huko amepoteza mimba ngapi? 3. Hii nyingine amepoteza boma yake, ndoa yake imeisha kwa ajili tu ya hayo maneno. So lazima mkombolewe na muamini kabisa tumekombolewa. Na imani bila matendo nayo sio imani. Ndio nilisema muanze kanisa, lakini uliniambia unaendaga kanisa. Mama Faith hakuwa anaenda kanisa na nilimwambia ananidanganya ati anaendaga kanisa. Tuko pamoja? Mtu aende kwa kanisa na sio uende kwa kanisa ukuwe tu mshirika. Hapana, nilisema ukienda kwa kanisa jiandikishe kwa kikundi cha wamama, fuata sheria za hiyo kanisa venye wanafanyanga. Ndio in case jambo likikupata, Mama Faith kwanza niko sorry, sio Mama Faith, Mama Mary. Watu wa kanisa wamekuwa wakisaidia Baba Faith ama wamekuwa wakisimama na wewe tangu maneno ifanyike?
Walisema nilikuwa sio mshirika, yani wa kutegemewa.
Wao. Sio wa kutegemewa, sema wewe sio mshirika wao.
Nilikuwa naenda
Unajua kwa nini Baba Mary? Mke wako hakuwa anaenda church akiwa mshirika wa hiyo kanisa. Ni ile tu afunike watu wa kijiji macho. TB Sunday lazima nikuwe kwa kanisa, naendanga kanisa. Lakini akifika huko haendi ati, yani okay, haendi kuabudu Mungu.
Anaenda tu kuonekana.
Aone exactly. Aonekane tu ako wapi, na ndio uliona hawakukuachilia kwa ubaya. Kwa sababu saa hizi mume wangu akagonjeka, na hata gonjeka ni mfano tu napeana, si ndio? Akigonjeka hata kama yeye haendangi kanisa, mi mahali nashiriki, mi mke wake ndiye nafaa nisimamie nani? Na kama tunashiriki kanisa moja na yeye pia watakuwa pamoja na sisi na watatushikilia, si ndio? Sasa hebu imagine uko church, unaendanga kanisa kila Sunday, lakini unaendanga tu. Situation kama hii ikikushika, hakuna mtu wa kanisa analeta hata maombi kwa hii nyumba. Na mnakosea pia kwenda kanisa tofauti. Mzee ako PCA, wewe sijui uliniambia ingine inaitwa nini hapa? Sikumbuki hiyo.
Christian Ministries.
Ehe, yeye naye unaenda huko. Unajua Mungu anapendaga umoja sana. Hata unaona hata wakati wa maombi, hufai ati wewe unaombea huko, Mama Mary anaombea huku. Kwanza saa hizi juu nataka muanze mambo na maombi, lakini wewe Baba Mary naona unajiombeanga sana. Wakati mnaomba mnaita watoto hapa. Mnakuwa na ombi la pamoja kifamilia. Sawa Mama Mary? Isikuwe wewe unaombea na huku, huyu na yeye anaombea na huku. Hebu imagine ni aibu gani. Naona kuna wazee walikuwa wanakuja kuangalia mzee wako ambao wanashiriki kanisa pamoja. Lakini wewe hakuna hata mtu mmoja ulisimamisha kusema huyu ni wa kanisa yetu. Na unaweza kasirikia hao watu na wewe ndio uko na makosa. Kwa sababu Baba Mary huyu ako kanisa hatoleangi wenzake. Mahali fulani kuna shida, jina yake haiapii mahali. Ati alishikana na wale wengine. Si ndio? Hata wewe ukihitaji watu hutawapata. Tuko pamoja? Lakini lazima tushikane na watu. Ndio pia nao ukipata shida wanashikana na we. Mama Mary, wewe ni mama, unafaa kuishi kama mama. Si ndio? Usikuwe mtu confused, mtu mwenye hajielewi. Boma inakuanga ya mama, sio ya mzee. Mzee kazi yake ni kwenda kutafuta na kulete. Na wewe unarithi hiyo yenye umeletewa. Tuko pamoja?
Yeah.
Hiyo tamaa ya kutaka yote iishe tu tafadhali.
Tuko pamoja? Baba Mary, unajua roho inaenda tu ikitulia, si ndio?
Nitajaribu lakini.
Usiseme kujaribu, nataka ifanyike. Baba Mary, ni watu wamepitia mambo mangu. Utasikia, lakini itabidi yani umsamehe. Tuko pamoja? Baba Mary, tuko eh?
Kwa kiroho. Ndio roho yangu iweze kutulia.
Sinaona wamekuomba msamaha, umewasamehe? Juu nataka tukuondolea hicho kifungo ambacho umefungwa nacho, Baba Mary. Okay, bila kusameheana,
Ni yeye aliniweka hapa.
sio yeye, ni Bazuu alimtumia vibaya.
Bazuu ni nani?
Ni huyo mdosi wao mwenye anawapeaga nguvu hizo vitu za kutumia kiguvu za giza.
Nguvu za giza zimeshindwa.
Katika jina la Yesu, amen, amen, amen.
Jina la Yesu.
Tuko pamoja? Hizo zimeshinda. Ukiniona hapa sijakuja tu, bedhi, nimetoka Nanyuki
Tumetoka mbali.
na unaona Mungu amenileta mpaka wapi, na imagine amenileta hapa kwa ajili yako, ndio ufunguke na ukombolewe, si ndio?
Ni kweli.
Hii wheelchair ukai hapa, hapana.
Tumekubali maneno.
Umekubali? Naomba uwasamehe. Ambia tu bibi yangu, nimekusamehe, ulifanya hivyo kwa kutojua. Tafadhali isiwahi happen tena.
Bibi yangu, kama ni wewe ulifanya hivi, natafuta nafasi kwa roho yangu na kusamehea.
Ndio naye akuahidi akuambie sitawahi jaribu tena.
Haisijirudia tena.
Asante baba.
Ndio Mungu aweze kutengeneza njia na tuweze kukaa na roho ikiwa na amani. Msirudi hizo barabara tena, na msikubali kufanyia mtu mwingine hivyo. Mama Mary, usikubali kurudi hapo kwa hizo barabara tena.
Sizirudii tena.
Tujenge boma yetu, turudi kwa Mungu na tushikane tuende kanisani pamoja.
Kweli. Asante mume wangu.
Naomba tusimame. Baba Mary, tawe nataka ujiombee. Wambie Mungu asante kwa kunitumia nabii wako, nataka unifungue, si ndio? Ujifungulishe pia hata kama tunakuombea, si ndio?
Ndio.
Nataka tujipeleke mbele za Mungu na kila mtu aombe tafadhali. Mama Fei, nataka kila mtu aombe, Mama Mary tuombe sisi wote pamoja. Tutaiba worship moja, tujipeleke kwenye maombi ndio tuombee Baba Mary. Tuende kwa hiyo step ingine, si ndio? Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nataka kila mtu ajipeleke mbele za Mungu. Ambia Mungu akutakase, ambia Mungu akusamehe, ambia Mungu akuokoe, ambia Mungu akuokoe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua na tunakuabudu Jehova. Asante Jehova kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ndiwe mwamba ni salama, Jehova Mungu wa rehema. Tunakuinua na tunakuabudu asubuhi ya siku ya leo Jehova. Asante kwa uwepo wako mahali hapa Jehova Mungu. Asante kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu Jehova Redeemer. Tunakuinua na tunakuabudu Jehova Mungu, tukisema hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunasema ni asante kwa kila jambo ambalo Mungu umetutendea. Tumeona ukombozi wako Jehova Mungu, tumeona wokovu wako Jehova Redeemer, tumeona ukuu wako Baba wetu wa mbinguni. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaalika uwepo wako zaidi mahali hapa Jehova. Endelea kutuhudumia Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kutunenea katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante Bwana kwa sababu tumeona nguvu zako. Asante Bwana kwa sababu tumeona uwepo wako. Asante kwa kuleta amani mahali hapa Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Unastahili Baba wetu wa mbinguni. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Hakuna wa kufananisha na wewe Jehova. Hakuna wa kulinganisha na wewe Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, Baba wetu wa mbinguni. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Roma shakantara babuzaya. Nastahili Baba wetu wa mbinguni. Tunakuinua na tunakushukuru Jehova. Pokea sifa na utukufu Baba wetu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Baba. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Tunasema ni asante Baba wetu wa mbinguni. Wewe ni Mungu mwaminifu Jehova Mungu. Asante Baba, asante Jehova. Oh yes. Hakuna Mungu kama wewe, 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 hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna roho kama wako, hakuna roho kama wako, hakuna roho kama wako, hakuna roho kama wako, hakuna uwepo kama wako, hakuna uwepo kama wako, hakuna uwepo kama wako, hakuna uwepo kama wako. Asante Baba wetu wa mbinguni. Jehova, tunasema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tumekiri ya kwamba wewe ni Mungu na unaweza yote Bwana. Tunakiri wewe ni Mungu Bwana wa majeshi. Tunainua jina lako adhuhuri ya siku ya leo tukisema upokee sifa na utukufu kwa ajili ni zako Baba wetu wa mbinguni. Asanti kwa huduma ya siku ya leo Bwana. Asanti kwa sababu ya Baba Mary Jehova Mungu. Asanti Mungu kwa sababu ya kumpea amani siku ya leo Jehova Mungu. Asanti Mungu kwa ajili umenituma mahali hapa Bwana ili tukaweze kumkomboa kwenye ukombozi yenye amewekwa Baba wetu wa mbinguni. Tunaomba kumfungua siku ya leo kwa kifungo ambacho amekuwa ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Jehova. Asante Baba wetu wa mbinguni. Yes, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Jehova.
Love, love, you showed me His time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, Bringing you the best from the streets.